Leo ninayo furaha kuwa nimekamilisha ripoti ya ushauri na maoni yenye kurasa 235, ingawa imechukua zaidi ya mwezi mmoja kuandaa na inatokana na uzito wa hoja na maswali yaliyokuwa yameibuliwa. Na naendelea kukiri kuwa tume hii ya maboresho ya kodi ni ya kwanza kuwahi kuundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huu uzalendo na utashi wa kisiasa wa hali ya juu ulioonyeshwa na Mheshimiwa Rais na kukubali serikali nzima kuingiza maabara ili kujua ukweli wa mambo mengi yaliyojificha na yaliyofichwa kwa gharama kubwa. Hongera Mheshimiwa Rais kwa kuamua kukichoma moto kichaka hiki, kwani viongozi wengi hutengeneza maadui feki huku maadui wa ukweli wakiwa wamefichwa. Sasa ni kwa uchambuzi huu tu unaweza kujua mambo yanayofanyika, lakini vinginevyo watu wanakuimbia nani kama Samia? Wanafanya njama zote hizi, mlolongo wote huu wa wizi, alafu wanaenda kujipachika kwenye kivuli cha rais kumpongeza, kufanya makongamano, wengine wanajigeuza mpaka kumwombea rais, baada ya kuwa wamefanya mambo yao ya uhalifu yanayoliibia taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipoamua kutuma hii tume iende kuchunguza, ili akachunguzwe kila waziri, akachunguzwe kila mtendaji wa serikali. Sasa haya ni baadhi tu ya mimi Mpina niliyoyaona ya namna ambavyo fedha za umma zinavyogawanwa na zinavyopotea. Sasa hawa watu wa maboresho ya kodi, kwa sababu wanapokea watu mbalimbali, nadhani tutegemee kuona mambo mengi ya kutisha yatakayokuwa yameibuliwa, ambako fedha za umma nyingi zinaishia mifukoni mwa watu. Kodi zinalipwa kabla hazijafika serikalini, zimeishia mifukoni mwa watu. Kwa hiyo ni kwa kufanya hivi tu ambako unaweza ukayajua haya yanayofanyika. Watu wanafanya wizi, wakimaliza kufanya wizi basi ni kumpongeza rais. Rais huyu ambaye umeshamhujumu kwa kila kitu, analeta fedha ili kukamilisha miradi ya maendeleo, fedha hizo zinafujwa. Anataka kodi ipatikane ili maendeleo yapatikane, fedha hizo zinafujwa. Zinatafutwa mpaka fedha za mikopo na misaada na zenyewe zinaibiwa. Halafu kazi kubwa sasa inabaki ili kujiokoa wasifukuzwe kwenye nafasi zao, kila mtu ni kutoa pongezi ambazo hata mahala ambako pia hapastahili kutoa pongezi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Mheshimiwa Rais kwa kuamua kukichoma moto kichaka hicho, yani kichaka cha uhalifu huu wote, kwa kuanika haya na kuruhusu haya mambo yachunguzwe na yajadiliwe. Na mimi naiamini tume ile aliyoiunda Mheshimiwa Rais na watu wabobevu sana wa mambo mbalimbali ya kikodi, ya kifedha, ya kisheria, ya kiutawala na kila kitu. Tunaamini kwamba watatoka na majawabu ambayo yatalisaidia taifa letu. Ni matarajio yangu kuwa mapendekezo ya Tume ya Rais ya maboresho ya kodi yatafanyiwa kazi kikamilifu na itakuwa mwanzo na mwisho wa rasilimali na fedha za umma kuchezewa. Itakuwa mwanzo na mwisho kuhangaika kutafuta misaada na mikopo, kwa kuwa tutakuwa na mapato mengi ya kujitosheleza. Kupanga na kutekeleza programu na miradi mingi kwa kuwa na uhakika wa fedha. Mathalan, katika uchambuzi niliyoufanya, serikali itazuia upotevu na kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi trilioni 42. Hizi ni mapato mapya. Nataka kusisitiza kwamba itaongeza mapato, sio yani itaongeza mapato mapya yaliyokuwa yanapotea, yaliyokuwa yanaibiwa ya trilioni 42. Ni karibia sawa na fedha zinazokusanywa sasa hivi. Ni karibia sawa na fedha zinazokusanywa sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa huu ni uchambuzi wa mtu mmoja. Je, wachambuzi wengine? Katika maeneo mengi nimeshindwa kukadiria kodi inayopotea. Kwa mfano wale watu ambao unakuta kwamba kwenye migodi anapewa mwenye leseni ndio anapewa control number, wenye maduara wamenyimwa control number. Zinapotea fedha kiasi gani? Wale wasafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kutumia majina ya consolidator badala ya majina ya mwenye mzigo na TIN number ya mwenye mzigo, wanatumia majina na TIN number ya msafirishaji, ambayo huyo msafirishaji inakuwa ni hiari yake apeleke nyaraka gani kule TRA kwa ajili ya kukusanya kodi. Ni fedha kiasi gani zinapotea?
Biashara za magendo zinazofanyika tunapoteza fedha kiasi. Yote haya hayakupata ukokotoaji. Haya, hizi trilioni 42 hizi ni zile ambazo zilipata ukokotoaji. Sasa hayo mengine wengine watakaoenda kukokotoa kule na kuzipata zile statistics ambazo zinaweza kujustify hiyo, wanaweza kugundua ni fedha nyingi sana zinazopotea. Baada ya hiyo hotuba ambayo Mheshimiwa Rais alieleza mpaka maruwatani wote aliyowataja. Sasa Mheshimiwa Rais mpaka kwenye hotuba yake anasema kuna maruwatani ambao hawalipi kodi. Kuna maruwatani ambao hawalipi kodi. 2021 serikali ilieleza kuwa madai hayo yalifutwa kutokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya serikali na makampuni ya madini. Hii ni kinyume cha sheria kwa kuwa waziri wa fedha na TRA hawana mamlaka ya kisheria kufuta madeni ya nchi bila ridhaa ya bunge. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza madai ya malimbikizo ya kodi kwa makampuni ya madini makinikia kiasi ya shilingi trilioni 5.595 na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kufuatia zinatakiwa kuchukuliwa kufuatilia na kukusanya fedha hizo. Maelezo yaliyotolewa na waziri wa fedha kuwa madai haya yalifutwa na sherehe kufanyika Ikulu hayana msingi wa kisheria. Utaratibu wa kuagiza mizigo nchini kwa kuchangia makasha, yani cargo consolidation and deconsolidation. Hiyo ni changamoto namba 4 ya TRA. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda mnamo tarehe 16 Julai 2024 ilikiri kuwa wafanyabiashara wa mizigo ya kuchangia makasha walikuwa wakisafirisha mizigo huku nyaraka zote zikiwa zimeandikwa kwa jina na tini ya consolidator. Nyaraka hizo ni pamoja na bill of lading, commercial invoice, packing lists, TPA documents, payment slips na kwamba consolidator alipewa mamlaka ya kudai kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi, yani VAT input tax, anapowasilisha madai ya VAT refund na za kila mwezi badala ya mwenye mzigo. Utaratibu huu unaenda kinyume na sheria ya kodi na sheria za forodha zinazotaka mizigo na nyaraka zote za wafanyabiashara kusomoka kwa majina na tini namba zao. Kanuni ya the Tanzania Shipping Agency, yani Cargo Consolidator and Deconsolidator Regulation GN 377 of 20 GN number 337 of 2018, hususan kifungu cha 4(1) B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini.